Tuendelee na Kurasa. Wananchi katika kata ya Nyakadau katika halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita ambao walikuwa wanapata shida ya kupata huduma za kijamii ikiwemo afya na shule kutokana na ubovu wa daraja linalounganisha kata hizo mbili na uharibifu wake wa mara kwa mara kutokana na mvua nyingi. Hayo yameelezwa na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa daraja hilo kubwa linalojengwa na TARURA ambalo lina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 408 ambalo litakamilika ndani ya mwezi mmoja na litaanza kutumika.
Hili daraja ni daraja la historia kwenye hiki kijiji. Huu mto ulikuwa ukijaa, kuna kijiji kikubwa hapo kinaitwa Blengeti. Watoto hao wanasoma kule ulikotoka. Kwa hiyo ikinyesha mvua hamna kwenda shule. Lakini nashukuru sana, hii ni awamu ya 4 wanajenga daraja, lakini sio kwa kiwango hiki. Kiwango hiki hakijawahi kujengwa. Nampongeza injinia. Na nimeshajichagulia na jina litaitwa daraja la Musukuma, Mheshimiwa Waziri. Lakini
Kwa upande wake, naibu waziri wa TAMISEMI David Silinde ametoa mwezi mmoja tu mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 8 lianze kufanya kazi ili kusaidia wananchi wa kata hizo.
Tunafahamu daraja hili limekuwa ni tatizo na TARURA wamefanya kazi nzuri sana kuleta fedha nyingi milioni 408, daraja limekamilika. Of course bado kidogo, ila tunaahidi na nimeongea na mkandarasi hapa, kufikia mwezi wa 8 tarehe 31 litakuwa limekamilika na hii barabara itakuwa inapitika. Kwa hiyo maombi yako Mheshimiwa Mbunge ya kutanua hizo barabara huko mbele nafikiri watayazingatia kulingana na nafikiri bajeti zenu ya na kazi ambayo iko kwa mkandarasi mwingine, kwa wataangalia hiyo ili tuhakikishe hii barabara inapitika muda wote.